Jemedari Said, mchambuzi kutoka Crown FM, ametoa maoni yake na uchambuzi wake kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Gaborone, lakini pia mchezo wa Yanga na Wiliete na Azam FC dhidi ya Al Merrikh, lakini pia Singida dhidi ya Lion Sports. Maoni yake kwenye ukurasa wake wa Instagram na Facebook na Twitter ameandika kwamba furaha ni kwamba timu zote nne zimeanzia ugenini na zimeshinda mechi zao za kwanza za mtoano. Kwenye hizi hatua muhimu upo kwenye kuvuka kutoka hatua hizi mpaka kufika hatua za makundi, na sio kucheza vizuri kwa maana ya mpira wa kufurahisha mashabiki na wachambuzi, bali kucheza kwa kufikia malengo ya timu zaidi ya soka na kufurahisha. Simba wamecheza kufikia malengo yao katika namna ambayo wachambuzi na mashabiki hawakufurahi, lakini hilo pia linakuja na aina ya mpinzani uliocheza nao. Nimeona mechi ya Yanga, ya Azam na Simba. Naweza kusema Simba wameanza na timu ngumu, ukiachilia mbali hao wanaoitwa mpira uliofurahisha, hao wanaoitwa mpira uliofurahisha. I stand to be corrected. Beni Kazumari Mtipa. Bila shaka haya ni maoni ya Jemedari Said kwamba licha ya kutocheza mchezo mzuri Simba Sports dhidi ya Gaborone kuliko timu zingine tukizungumzia Azam na Yanga, lakini amezungumza kwamba Simba Sports ilikuwa na mpinzani ambaye ni mgumu, ndio maana pia mchezo haukuonekana kwenye ubora wa hali ambayo pengine ungewafurahisha mashabiki pamoja na wachambuzi. Na mwanafamilia, waona maoni gani kuhusiana na ujumbe huu wa Jemedari Said? Je, mnyama alikutana na timu ngumu au ni kikosi bado hakijajuana? Tia comment yako hapo, lakini nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania.